Kwema kabisa.
Kwema.
Naona una furaha sana.
Nina furaha
Kuna msemo nimetoka nao huko kwamba Yanga bwana hawajawahi kumfunga Simba Jumapili. Hivi huu msemo unachukuliaje?
Huo msemo ulikuwepo miaka hiyo. Kwa hivi sasa tunamtaka Simba popote pale, iwe Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, mida aina yote. Sisi tunakutana naye, tunamuweza. Iwe mvua, iwe jua.
Ule msemo wenu iwe mvua iwe jua, leo tumeona saa 4 kulikuwa na mvua, sasa hivi kuna jua inawaka. Unauzungumziaje ule msemo wa jua na mvua?
Kwanza yule mvua kaishia Mbagala. Sio hapa.
Ndio.
Unaona?
Huko hajafika.
Huko hajafika, huku kuna jua.
Huku kuna jua. Sasa kama mchezo wa leo huu tunaenda kuangalia Simba dhidi ya Yanga. Yanga wako nyumbani. Wanasemaga kwamba Yanga akicheza na Simba siku ya Jumapili bwana, Yanga anafungwa. Wewe ndio mzee wa Yanga bwana, mwenye Yanga yako bwana. Hebu ambie wana Yanga nyumbani inakuwaje kwaje game ya leo? Watu wana pressure huko.
Mimi nasemaje, wana Yanga wakae watulie kwa siku hii ya leo. Tumemkosa huyu mtu mbili tatu. Manake sisi kama barua tayari tushaandika ngao ya hisani, mumiona bao mbili, unaona. Leo hii tunamalizia bao tatu, tunachukua mke wetu tunaondoka naye nyumbani.
Sawa, lakini sasa leo kaja mshenga, mshenga huyu anataka yeye. Kuna mtu anaitwa General Phiri bwana. Huyu General Phiri anataka mpoteze Mayele. Hili jambo unalichukuliaje?
Wapi? Hamwezi.
Kweli?
Yani hamwezi. Pili, huko huko sijui akienda wapi, sijui huko akikutana nao sawa, sio hapa ndani ya dimba la Mkapa. Hatoki na mtamtafuta.
Tutamtafuta leo. Kweli?
Kweli.
Kweli jamani?
Kweli.
Sawa. Mimi nataka nifahamu kitu kimoja. Hapa kuna Mgunda, hapa kuna Nabi. Mchezo wa leo kila mtu ana uchezeshaji wake, wachezaji kuingia kwenda kufanya vizuri. Wewe unadhani Mgunda katika mchezo huu wa leo, Mgunda wa Simba bwana. Mgunda wa Simba sio kwa Mgunda wa Simba bwana. Mnamzungumzaje Mgunda wa Simba ambaye kapeleka Simba?
Mgunda sisi tushamzoea tangu huko alipopita huko. Hajawahi kupata matokeo juu ya kwetu sisi. Kwa hiyo Mgunda wa watu, manake kuna watu mumepata usemi wenu kichaka, sisi Simba kimataifa, unaona? Sasa kile kule sehemu ya kujifichia tu. Unaona? Leo hii tukutane hapa, tutamjua kimataifa au Simba wa Mbagala au Simba wa Gongo la Mboto. Simba siku zote anakaa kichakani, hakai katika nchi.
Sawa. Yale ambayo unayazungumza, mchezo umeenda kuchezeka, Simba akamfunga Yanga. Unazungumzaje, ni mchezo tu au unazungumza kwamba jua na mvua ilibadilika, kuna kitu kilitokea katikati uwanjani?
Kwanza habari hiyo haipo na kukatalia kabisa. Sisi tushazoea kila tunavyomkuta ni mtu wetu. Unaona? Mnashangaa wapi ndugu zanguni? Wanahesabu wao huu mwaka leo. Jana kuna Shabalala nimesikia anaambia njooni wale ndugu zetu wazuri. Kwa hiyo kuna maeneo ninayojua mimi. Sasa waje hao ndugu waliokuwepo kwa Makolo na watangazia waje tuje kukutana uwanjani. Tunataka tuwageuze jina la Makolo, tuwatafutie linginewe.
Mnataka mbadilishe jina au mtafutie Sawa.
jina linginewe?
Leo ni magoli mangapi ambayo uwanjani unayaona?
Magoli matatu, sio mawili.
Ni goli la kulia na kushoto, au magoli mangapi mtafunga?
Moja linapatikana chini, mbili zinapatikana juu.
Mbili zinapatikana juu. Mayele anatetema leo.
Mayele kama kawaida.
Kweli kabisa.
Kweli.
Kwanza Leo tunawabadilisha jina.
kweli.
Leo mnabadilisha jina.
Leo sio tena Makolo.
Leo mnaita
Wale wa Kirume. Wazazi ndio sisi. Wale wa Kirume.
Wale wa Kirume.
Tunapotaka sisi wao waende.
Sawa sawa. Asante sana. Sherehe na moja kati ya mchezo bora sana ambapo klabu ya Yanga leo wanakaribishwa na klabu ya Simba. Sasa kitu kikubwa ni kwamba tuko na mashabiki wa Simba ambao hawa wametoka mbali sana, ambapo hapa kuna miongoni mwao wametokea katika mkoa wa Mbeya na wengine wametokea Songwe. Mambo vipi viongozi?
Poa.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Unaona katika umoja huu ambao unaona inaonyesha kabisa mmekuja kushangilia timu yenu ya Simba Sports Club.
Ya, ni kweli
Ni kipi ambacho mmekiona kwamba katika mchezo huu msikose muje Dar es Salaam katika uwanja Mkapa?
Ni ubora wa timu yetu. Kwanza labda kwa majina anaitwa Emmanuel Wega, ni katibu wa tawi la Vwawa mkoa wa Songwe. Mimi kiujumla na wenzangu wote tumeungana kuja kuisupport timu yetu kwa sababu timu yetu ni bora. Sisi tuna timu bora, hatuna wachezaji bora. Tuna timu bora na ndio maana timu yetu inafanya vizuri. Kwa hiyo tumekuja kwa nguvu zote kuisupport timu yetu tukiamini leo itaibuka na ushindi.
Sawa. Kuna watu wengi sasa hivi wanawatazama katika mchezo huu ambao unaenda kuchezeka, ambapo Simba kwenu nyinyi mchezo huu ni wageni. Wewe unatarajia nini katika mchezo huu ambao unaenda kuchezeka majira ya saa 11?
Sisi ni wageni kimchezo kwa sababu ni taratibu, lakini sisi ni wenyeji. Uwanja wa Taifa ni wa kila mtu, ni wa Simba ni wa Yanga. Kwa Utaratibu tu wa kwamba nani mwenyeji leo, Yanga ni mwenyeji, lakini sisi na ni wenyeji pia, ila kimchezo ni wageni, lakini tumejiandaa vyema pamoja na kuwa wageni kuhakikisha tunaibuka na ushindi kwa siku ya leo.
Sawa. Katika mchezo wenu ambao miwili au mitatu ambayo imepita nyuma, klabu ya Yanga imeonyesha kwamba iko juu sana katika uwezo ambao wakikutana na nyinyi. Hilo upingi, si ndio?
Uwezo wa kuonyesha uwezo mkubwa. Waliibuka na matokeo, lakini kimchezo tuliwazidi. Ila wao walipata matokeo na sisi tulikubaliana na matokeo, kwa sababu mchezo wa mpira una matokeo matatu: kushinda, kudraw au kufungwa. Kwa hiyo sisi tulifungwa, lakini sio kwamba tulizidiwa kimchezo.
Unaamini kwamba katika mchezo huu mnaweza kusawazisha makosa yote ambayo mlikuwa mmeyafanya katika michezo baadhi ambayo imepita nyuma dhidi ya Yanga?
100%, kwa sababu tuna Pep Guardiola mnene. Yule kocha anajua mbinu zote za mpira, na ndio maana unaona kikosi saizi wamebadilika, kila mchezaji anacheza kwa jihadi, timu inachapa kwa pamoja na wanashambulia kwa pamoja.
Lakini kitu ambacho kipo kwa sasa hivi katika fikra za mashabiki wa Yanga, lakini pia vile vile na wachezaji wa Yanga washapoteza dhidi ya Al Hilal katika michuano ya klabu bingwa Afrika. Wengi wanahitaji kuwafunga nyinyi Simba ili mradi warudi kimchezo. Nyinyi mnawaahidi nini mashabiki wenzenu ambao sasa hivi wako nyumbani wanatazama mchezo, wanasubiri kutazama mchezo huu?
Nadhani leo nawahakikishia mashabiki kwamba tulimfukuzisha kazi Nabi akiwa Al Merrikh kwa kumfunga goli 4-1. Kwa hiyo na leo tunakwenda tena kumfukuzisha kazi kwa mara ya pili akiwa Da Young Africa.
Kiongozi, mimi nataka neno moja kutoka kwako. Mchezo leo dhidi ya Yanga, wewe kama shabiki wa Yanga, kama shabiki wa Simba, umejiandaaje kumpokea Phiri katika uwezo wake?
Sisi tunategemea ni ushindi tu.
Ushindi. Unatumaini kwamba uwezo wa Phiri ule ambao anaonyesha katika michezo baadhi nyuma, leo ataonyesha vile vile?
Leo ataonyesha zaidi ya nyuma huko.
Na mna mapokezi gani kwa Mayele baadaye katika mchezo wa leo?
Mayele leo hana nafasi yoyote katika mchezo.
Unatumaini kama Phiri atatamba sana kuliko Mayele?
Kabisa.
Kwa nini unajihakikishia ushindi?
Yule ni jenerali wa mpira Tanzania.
Kwa hivyo hakuna mchezaji mwingine ambaye atafanya vizuri tofauti na yeye?
Hamna, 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 hamna.
Kweli kabisa.
Kabisa.
Turudi kwako kiongozi. Unamchukuliaje Phiri na Mayele kwa kiwango chao wakikutana katika pitch moja?
Yaani Phiri, wakina Phiri wakiwa saba ndo Mayele mmoja. Kwa sababu yule jenerali katika mechi 9 amefunga magoli 9. Kila mechi anafunga. Sasa huyo Mayele alifunga mechi gani hajafunga mpaka leo?
Kweli kabisa.
Kabisa.
Neno moja kwa mashabiki wa Simba.
Mimi naomba tu washabiki wa Simba wajiandae kwa ajili ya kuisupport timu yao kwa siku ya leo, kwa sababu tunakwenda kuibuka na ushindi mkubwa.
Okay, sawa. Waambie wana Viwawa sasa hivi ambao wanakufuatilia.
Mimi napenda tu wana Viwawa tuwe pamoja, waamini tu kwamba sisi tumefika salama na tuko hapa taifa, tunaendelea kuisupport timu yetu na wao waungane na sisi kutuombea vile vile na kuisupport timu kwa nguvu zote. Asante sana.
Kiongozi, mimi nataka nguo yako uliyovaa hii bana, anapenda sana kuvaa Ahmed Ally mzee wa speaker. Mimi nataka nipate neno moja kutoka kwako. Unamzungumziaje mchezaji Sakho na mchezaji Phiri kuelekea katika mchezo leo?
Kwa kweli kwa mchezaji wa leo Sakho nimzungumzie tu kwamba leo atuahidi mashabiki kutufurahisha mashabiki kwa ajili ya kufunga. Sawa? Kwa sababu ni mchezaji ambaye tumemtoa kimataifa ili aje atupe zile furaha tulizokuwa tunazimisi kipindi cha nyuma.
Wanasema michezo hii ya watani ambapo wanapokuwa wanakutana sio michezo ya kuitabiri sana, kwa sababu mchezo unaweza kubadilika. Una mapokezi gani kama Simba akifungwa mchezo wa leo?
Mapokezi nitawapokea, ila mimi nimetoka na nguvu moja kwamba Simba nguvu moja. Leo sijaja kinyonge, nimekuja kwa ushindi.
Kwa hivyo unatumaini kwamba baada ya dakika 90 kengele ya mwisho kugonga, Simba watakuwa ni mshindi katika mchezo wa leo?
Dakika 89 Okrah tayari katupia kamba.
Dakika 80
Okrah katupia kamba.
Asante sana.